Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sehemu ya 10 min adabi lislami fi istikhdami wasail al-i'lam. Katika sehemu ya 9 tulizungumza suala ya milio ya simu yafaa kulia mara kadhaa, isiwe utapiga simu mara 5, 7 mpaka ukaudhi. Hasa hii ranati za simu, ringtone ile, kama mtu atakuweka aya min ayati llahi, watu wanaweka. Sasa mtu auliza, je, hukumu yake ni nini? Kwanza tuambie bwana, innamal a'malu binniyat. Pengine mtu ameweka kwa sababu apenda sana Qur'ani na hakujua kama akiweka aya kama ile inaweza ikaleta ihana katika Qur'an, badala kufanya kuleta nio ile kuitukuza, lakini yeye akawa yeye makusudio yake hata kusikia wengine. Kwa hiyo sisi tutasema kama walivyozungumza wengi katika wanazuoni kuwa ni la yambaghi, hatuwezi kusema ni haramu kuweka aya min ayati llahi, kwa sababu sio qat'i dilala wala qat'i thubuti katika kuharamisha, wala hatufai kusema kitu ni haramu mpaka iwe dalili ni ya kukata. Kwa sababu gani la yambaghi? Si vizuri, iweze kuingia katika karaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kitaban anzalnahu ilayka liyadabbaru ayati, kitabu tumekiteremsha ili zingatiwe aya zake. Kitabu tumemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sio litudaa hadhihi alayati karanatin wa daqati telefon, la, hazikuwekwa aya zifanywe ni ringtone za simu, ni makosa. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha, msijalie wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Yani mwite mtume kwa Sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad, sio mwite Muhammad kavu, la, haifai. Basi kwa sababu hiyo hapa kuna kiasi pia, la taj'alu rannati telefon ni ayati llahi, au la taj'alu ayati llahi karannati telefoni, msijalie aya za Mwenyezi Mungu zikisomwa ni kama mfano wa nini? Ringtone. Inakuwa wewe umeifanyia istihzai hii Qur'ani, umeteremsha hadhi yake. Weka kasida, weka nashida, weka kitu chochote kizuri kinginecho, lakini Qur'ani ni a'dhamu an tudaa au an yudaa ala annaha ni ranna, haifai. Ala annaha kwa maana ayati, ala annahu inarudi kwenye Qur'ani. Thaniyan, thalithan, pointi ya tatu, qad takunu arrannatu fi ma'siyati llahi. Mara nyingine ile simu inayopigwa wewe umeweka aya ambayo kwamba inazungumza kuhusu ghiba, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan. Wewe ukishika simu, halo, yule kafanya, yule bwana kazi yake ni hivi, ukawa mzungumza mtu. Aya yakataza, wewe enda kinyume na aya. Je, umeifanyia ihana kiasi gani aya kama ile? Mara mbili. Kwanza umeitumia sivyo, kisha ikawa wewe umekwenda na kinyume nayo ile aya. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukaomeka aya kwenye simu, badala ya wewe kuitumikia aya ile, basi angalau usiitumikie, lakini usikhalifu, bali ndio ukaenda kinyume chake. Aya yazungumza kuhusu kuiba, wewe ukawapanga dili za kuiba. Nasallallahu alafia wasalama. Pointi ya nne, kutumia Qur'ani kwa njia kama hii ni kuifanyia ihana Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl. Qur'ani ni neno la kufasilisha na kufarakisha baina haki na batil, lakini sio la kutezewa. Tano, aya yaweza yule mwenye kupigiwa simu ikawa hatoata ile simu ikaendelea mpaka mwisho, Sababu akiwata si katika simu akaishika katikati, akishika katikati pengine akasimama katika waqfun qabih. Mayahudi wanasema qalat alyahudu Uzair ibn Allah, pap kasimama hapo, au kasema Uzair ibn Allah, nasallallahu alaihi wasallam, au ikaja katika neno lolote ambalo kwamba si zuri, ikasimama ikaleta maana ambayo sio, wata ikaleta maana sio, hata ikasomwa aya nzuri ya kawaida, lakini kule kukata aya tayari wewe umeifanya stihzai Qur'ani, kwa sababu wewe lazima uikate tu wewe ili upate kuzungumza na yule mtu, la sivyo utakuwa hutopata kuzungumza na yule mtu. Na Al-Qur'an idha quri'a, Mwenyezi Mungu atuambia fastami'u lahu wa ansitu, sio faqta'u, sio muikate. Kwa hiyo kulingamana na aya kama hizi na mfumo huu tuliozungumza, la yambaghi, si vizuri kutumia aya kama ni ranna au kama ni mlio wa kupigia simu au ringtone. Ni makruhu au si vizuri, hatuwezi kusema ni haramu 100%. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.